Mechi dhidi ya Tanzania Prison.
Tanzania Prison ni timu ambayo sasa hivi kidogo tofauti na mwanzo, imelegalega kidogo, hata kiuchezaji imeshuka kidogo, imedrop. Unaenda maana ukiangalia hata kwenye nafasi pale wako chini kule, unaelewa. Lakini kitu ambacho wao wanachoangaliaga mara nyingi wakicheza na sisi ni jinsi gani kucheza mpira wa kugongana zaidi, wa kufika kwenye miguu zaidi kuliko mpira ambao wa malengo. Unaelewa? Ukiweza kuwa maintain hapo, Tanzania Prison ni timu ya kawaida zaidi, tunaweza kuifunga. Lakini tukicheza na pressure pia wanaweza wakatuweza. Lakini mimi nasema kwa mchezo wa kesho, kwa sababu kocha anajua kinachotokea, wachezaji sio wageni, wanaelewa Tanzania Prison ikoje, tutacheza mpira mzuri wa kufurahisha na tutaweza kupata pointi 3 hao mbele ya Prison, kwa sababu wao watacheza kwa kukamia, wakitujua sisi tuna mashindano mengi zaidi, wachezaji wetu watakuwa wanaogopa. Sisi tutaenda tukiwa kamu zaidi, tutacheza mpira wetu mzuri zaidi wa kuwavutia watu, unaelewa, na ule mpira ambao sio wa kugongana, wao watataka tugongane, sisi tutawakwepa, tutaweza kupata pointi 3. Lakini tukicheza kwa kutaka tukamiane, wale jamaa watatuini, kwa sababu wao wako physical zaidi, wana battle zaidi, watatuini hapo. Lakini tukienda kucheza kwa kulizika na mchezo, tucheze mpira unaotakiwa, tucheze mpira wa kutokugongana, tunawawini, tupige pasi nyingi, tupige pasi ambazo zinazofika mbele, tunawawini, kwa sababu mara nyingi wao wanatuini kati, unaelewa, wakikaa pale kati wanatuini kati, na winga zetu za pembeni wanazizuia, waga zitembei, kwa sababu wanajua sio za kugongana. Lakini tukiweza kuwachezea mpira ambao mzuri, kesho tunapata pointi 3 bila shaka yoyote, na kila mtu hatoamini. Na hata hao Tanzania Prison wasipojiangalia kesho watafungwa magoli mengi zaidi, kwa sababu wao watapaniki baada ya kumuona kwamba Yanga amepoteza leo, kwa sababu watajua sisi tunataka pointi 3 kutoka kwao, watakuja wakitukamia wakijua sisi tunaogopa. Kwa hiyo hapo sasa ndo watavoona sasa ubaya wa Simba, watavomuona Baleke atavofunga hat-trick kesho.
Wapo ambao wanakuambia kwamba Tanzania Prison sio kukwambia, kinaonekana anapokutana na Simba unakuwa sio mchezo mwepesi. Tanzania Prison dhidi ya Simba, unadhani itakuwa mchezo aina gani? Umezungumzia labda hawako vizuri kwa msimu huu, lakini mara nyingi wanapokutana haijalishi Tanzania Prison yuko kwenye hali gani, anakuaga anaikamia zaidi Simba, anakamia sana mechi ya Simba. Kitu gani ambacho unaweza kukiongea kwenye mchezo huo, hasa hata kumshauri kocha Robertinho ambao wana Simba bado mna wasiwasi na kocha huyo kwa sasa hivi?
Tanzania Prison huwa wanatuwini sisi kwa bato, wanatuwini sisi kwa bato kwa sababu wao wanacheza mpira wa nguvu zaidi. Nimesema mpira wao wa nguvu wanaocheza Simba tutumii nguvu kubwa sana uwanjani kucheza mpira wa kufika sana kwenye maungo. Huwa tunacheza mpira wetu mzuri ambao wa kuvutia, kila mtu aje aone mpira wa pasi. Kwa hiyo wao wanajua mpira wa kufika maungoni ndio kutukomoa sisi na kuweza labda kuwini bato na kuweza kupata pointi au kutufunga. Unaelewa? Kwa hiyo kitu ambacho ninachomshauri kocha, awatengeneze kwanza wachezaji kisaikolojia kabla ya kuingia uwanjani kwamba hawa lazima watakuja kimbinu hii, na atengeneze mbinu sio zaidi ya moja ya kuweza kukabiliana nayo. Ikifeli ya kwanza aweke ya pili, ikifeli ya pili aweke ya tatu, ili tuweze kukabiliana nao, kwa sababu wao hawana mbinu zaidi ya kuja kutuingia kwenye maungo, yani kuja na ule mpira ambao wa kupigana. Si zamani tulikuwa tunacheza mpira unampiga mwenzio mtama, tunasema kupigana mitama, unaelewa kugongana sana kwenye visigino. Kwa hiyo ni mpira ambao wao Tanzania Prison wanauweza. Kinyume na hapo hawana mpira mwingine wanaoweza. Kwa hiyo nina imani kabisa kesho sisi tunaenda kuchukua pointi 3, kwa sababu wao watakuja kwa kupaniki, sisi tutacheza mpira wetu wa kawaida na winga zetu zitakuwa zinateleza kupita pembeni kawaida kabisa, unaelewa, kwa kuwakwepa ili mradi wasitugonge, na tunaweza tukapata pointi 3. Najua mpira ni mchezo ambao lazima tugongane, lakini inafika kipindi unaona kabisa mtu anakuchezea faulu ya makusudi ili mradi kwamba akutoe nje ya mchezo, ili kwa sababu anajua kabisa wewe hauwezi kufika kwake, yani huwezi kugongana na yeye, utamkwepa ili akunyang'anye mpira. Unaona, hizo ndo mbinu ambazo za kimpira ambazo Tanzania Prison wanazitumia. Lakini kinyume na hapo, naona kesho tunaenda kushinda mchezo. Kocha aiandae tu timu kisaikolojia zaidi, ila kila mchezaji mmoja mmoja anajua Prison inavyocheza, unaelewa, na wale ambao wasiojua wataonyeshwa, wataambiwa, unaelewa, ila kocha aandae timu kisaikolojia jinsi gani tunaweza kukabiliana naye Tanzania Prison, na nina imani kabisa tunashinda bila shaka.
Wapo ambao wanakwambia kwamba lile pila la Robertinho kama liendelee hivi, maana linatoa matokeo, lile lile pila lisiloeleweka.
Duniani mpira ni matokeo, mpira ni pointi 3, mpira ni magoli. Unaelewa? Kama timu yako inafunga, timu yako inashinda, inachukua pointi 3. Unataka pila gani? Ili wewe ulizike, unataka pila gani? Wanataka pila biriani, wanataka pila samba, sio wanataka pila nini?
Tuombe Mungu haya yote yatakuja. Tuache kocha kwanza atengeneze kikosi cha ushindani, atengeneze kikosi ambacho kitakachoelewana kwenye pichi. Kwa hiyo vitu vyote baada ya kutengeneza kikosi kizuri, vitu vyote vitakuja bila shaka yoyote, na tunaweza tukacheza mpira mzuri wa kuvutia. Kwa hiyo unaweza kashangaa hata kesho na Prison tukacheza mpira mzuri wa kuvutia kabisa na tukamfunga Prison. Kwa hiyo lolote linatokea, cha msingi ni kwamba tuwe wavumilivu kama mashabiki, tuwe wavumilivu kama wanachama wa Simba Sports Club, tuiombee dua timu yetu wakati wowote, tuombee heri wachezaji wetu kila wanapoamka wawe na nguvu thabiti za kupambana. Hicho ndio kitu cha muhimu. Kinyume na hapo, tuache maneno ya kwenye mtandao, si kocha anaondoka, si hivi na hivi, si haya. Wale walitengeneza zile uandishi za kiuongo kwamba kocha sijui anaambiwa mechi yake hii na Prison ndio ya mwisho anaondoka. Leo wao kinakuja kuwakuta kitu kingine, na wao tuwaambie nini, kocha anaondoka. Kwa hiyo tuacheni maneno hayo. Mpira uko uwanjani, mpira dakika 90. Matokeo ya mpira hakuna mtu anayeyajua. Baada ya dakika 90 ndo anajua matokeo ya mpira. Yanga alikuwa hajui kama leo anaenda kufungwa na IF, lakini baada ya dakika 90 ndo anaamini kwamba he, kumbe nimeshatota tayari, kumbe nimeshaloana, kumbe nimeloanishwa, kumbe nimeogelea. Unaelewa? Kwa hiyo hajielewi. Mpaka wengine wamefika mbali kwenye mitandao anaandika Yanga amebanduliwa. Watu wanaandika Yanga kabanduliwa, Yanga kabanduliwa, kabanduliwa goli 2-1. Sasa unaona vitu ambavyo kwa kweli ni vitu ambavyo kimpira ni joke, ambavyo vina vitu vingi vinavutia, unaelewa, hususani hizi timu ambazo zinajitanabaisha kwamba ni timu kubwa, Simba na Yanga, kwamba ukifungwa na timu kama IF unaonekana wewe ni dhaifu zaidi, unaelewa. IF unaonekana gentleman, kwa hiyo unaonekana yani sawa sawa, sawa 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 sawa, anasema sawa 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 sawa, wanasema sawa sawa sungula kumnyea tembo. Yani ni kitu ambacho unaona ni kigumu, lakini kinawezekana, unaona. Kwa hiyo IF kambanjua mtu mzima, unaelewa, kamkandamiza tena vizuri tu, nyuma mbele ana ujanja, katota kaloana kabisa kwa goli 2-1, tena mbili za kibabe kabisa, mbili za kibabe kabisa. Uzembe ambao aliofanya Diarra ni makosa ya goalkeeping ambayo yanatokea always duniani kwenye mpira wote. Kwa hiyo haina haja ya kumshtumu, ni kitu cha kawaida. Sasa tuseme amepokea mlungula au nini kimeendelea? Mabingwa wao wa kufanya vitu vyao wanavyovijua wao. Trip hii tuliwaambia kabisa ligi inavyoanza, ukanjanja hakuna, tucheze mpira.
Unataka useme kwamba EF wamekataa ukanjanja.
Timu zote za Mbeya huaga hazina longolongo na hazijawahi kuniangusha. Sio tu kwa huyo nyuma mbele, hata tukija tukucheza na sisi Simba huaga mara nyingi wanakuwa wako hivyo. Jinsi gani wewe unavyoweza kucompete kwenye pichi, chukua matokeo, lakini kinyume na hapo inakuwa ni ngumu sana. Unaelewa? Hizi timu zingine zingine ndo zina mambo kama hayo. Unaelewa? Kwa hiyo leo naona kabisa IF leo mwanaume kalala kaamka kawaza akasema sikubali. Mara ya pili namuona kabisa nyuma mbele anaenda kufa kule Mbalali. Mara ya kwanza nakumbuka ile unbeaten alitolewa kule. Watu walivunja kule kitenesi kule. Kwa hiyo trip hii tena watu wametoa mapema kabisa, wametoa matando, wametoa utando. Kwa hiyo hii ni mpira, wasichukie.
Bwana mwana Simba, maneno yako wewe bwana.
Unajua siku zote hakuna kitu kinachouma. Unaelewa?
Eti kitenesi.
Bora utando atoe mkubwa mwenzio kuliko utando anaenda kutoa mtoto mdogo, rafiki yangu, kitu ambacho kinauma sana. Unaelewa? Kitu kinauma sana. Tena na kutoa kwa kukamia ujue. Unaelewa?
Msemaji wa Yanga, vijana wa Yanga tunasema, vijana wale wanaofanya kazi Yanga, kwa nakwambia kwamba mechi 10 magoli 50 pointi 30. Sasa alafu anakuambia kwamba sijui si mmenielewa au vipi?
Warudie tena waseme na leo.
Walikuwa anakuambia hiyo.
Umesikia? Warudie tena na leo. Uzuri mimi ninachopenda ni vijana ambao wote tuko social network, wote tuko kwenye hizi media. Unaelewa? Kwa hiyo tunakutana huko, tunakurupushana sana. Unaelewa? Ni vitu ambavyo kwa kweli vinavutia kwenye mpira. Watu wanafurahi. Lakini nimeanza kuona kuna picha za huzuni. Nimemwona ndugu yangu Alikamwe yuko siu Maenge huko, yuko siu Mbalali kwenye mashamba ya mpunga huko, kapewa fyekeo afyeke mpunga, kafyeka kidogo tu kakaa chini amechoka hoi. Kwa hiyo tumwambie kwamba kule watu wanalima sana mpunga na yale ndo mpunga. Sasa lile shamba aliyokabidhiwa, sisi kule tunaita mashamba yenye misuke zaidi, yani shamba lenye kipato. Kwa hiyo kakabidhiwa, unaelewa, kafyeka kidogo kachoka, yuko hoi. Aendelee, aendelee, huu ndo mpira unavyotaka hivyo, huu ndo mpira.
Bwana, maneno ya Nyami Simba ametoka kuzungumza naye kwa stori zote. Usisahau kuacha komenti yako, ni sawa zaidi. Nyami, shukrani bro.
Asante sana.